Sasa unajua kwamba wanawake wakienda kwenye mzunguko wao tunaita wameenda mwezini, eh? Na wanaenda katika mzunguko wa siku 28, si ndio? Ina maana wanaenda miezi 13, wanaenda mara 13 ndani ya mwaka mmoja, si ndio? Kalenda ya Ethiopia ina miezi 13, ina maana wanatumia mzunguko wa siku 28, si ndio? Okay. Mwenyezi Mungu kaumba vitu kwa kufanana fanana, ina maana miezi ya Kiethiopia inaenda sawa na mzunguko wa mwanamke ambao pia tunaita mwezi, kaenda mwezini. Okay. Tarehe 4 mwezi wa kwanza ni sikukuu ya wajinga na imesisitizwa kuwa hivyo na inasherekewa kidunia na hatujajua mantiki ni nini kwa sababu ni ufala mwingi unaendelea. Tarehe 1 mwezi wa kwanza inaitwa mwaka mpya, lakini kiukweli ni kwamba tarehe 4 mwezi wa kwanza ndio mwaka mpya na tarehe 1 mwezi wa kwanza hivyo ni vitu vingine kabisa, lakini wao wakatoa tarehe 4, tarehe 1 mwezi wa 4 wakarudisha tarehe 1 mwezi wa kwanza kwa ajili ya mifumo yao kukusanya kodi vizuri na makablasha kama hayo na sababu nyingine ambazo ziko kwenye ulimwengu wa giza. So kesi sababu ya kutuchengesha chengesha na vitu vya asili kama hivyo ni kututoa kwenye ramani ya mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Ndio maana pale kuna miezi 13 juu kwenye mpangilio wa sayari kuna sayari 13 sijui nini nini zile astral constellation sijui nini za kwenye sky kuna viko 13. Ina maana zile zinaendana na miezi. Sisi tukifuata ile miezi ina maana tunahusianishwa. Sasa wao walivyotuchengesha ina maana wametuhusianisha na mipango yao ya kando kama vile kutuhusianisha na mambo ya kishetani na vitu kama hivyo. Sababu ni nini? Sababu ni sisi kupungukiwa nguvu na muunganiko na Mwenyezi Mungu ili vitu vyao vitimie. Nitakupa mfano mmoja. Kuna huyu mshirikina wa Russia. Yeye alikuwa anahusiana na mambo ya mazingaombwe na makablasha makablasha kama hivyo. Yeye alikuwa anasema kwamba ni ngumu sana kuwavagaa Waislamu kimazingaombwe kwa sababu wengi wanakuwa wasafi. Wanakuwa wasafi kivipi? Kwa sababu wao wanakuwa wanahusiana moja kwa moja na Mwenyezi Mungu. Yaani ile nguvu ya Mwenyezi Mungu wanakuwa wanajihusisha nao, ile hawashiriki mambo ya kamari, hawaendi night club, hawaendi pombe, hawafanyi nini. Kwa hiyo wanakuwa wanahusiana, kwa hiyo ni ngumu sana. Hiyo kitu inakuja kuthibitishwa pia tukienda labda maeneo ya pwani, au sio? Maeneo ya pwani wanakuambia jitahidi ukifanya mapenzi huo umeshaoga, huo umeoga, usitembee bila kuoga, usitoke nje hujaoga, hujafanya hivi, hujafanya vile kwa sababu kuna uchafu. Uchafu uko vipi? Yapo majini machafu. Majini machafu yanakufuata ukiwa mchafu. Unajua ukiwa mchafu ina maana umepunguza mahusiano kati ya wewe na wale guardian angels, wale malaika wanaokulinda au na Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Ushaniona? Kwa wao wanakuvagaa kirahisi. Ndio maana watu wanashauriwa wao wanaoga. Kwa wanachokifanya wao ni kutuweka sisi wachafu kwa kutukatisha zile nyuzi ambazo zinaungana kiurahisi na nguvu ya Mwenyezi Mungu, wanatenganisha nayo. Unajua? Kuna kipindi cha utumwa. Kipindi cha utumwa walikuwa wakikamata watumwa wanawakata nywele. Kwa nini walikuwa wanawakata nywele? Walikuwa wanawakata nywele ili kuwatenganisha wao na koo zao. Unajua hizi nywele zina act kama antena pia. Kwa hiyo sio wanakutenganisha na koo zako tu, lakini pia wanakutenganisha na nguvu ya Mwenyezi Mungu kwa sababu nywele ni antena. Ndio maana wakawa wanasema akili ni nywele. Haikuwa kifara, lakini sasa hivi tunapiga mapara. Na ndio maana Waislamu wamesisitizwa kufuga ndevu, kwamba nywele unaweza kukata lakini ndevu unahakikisha unafuga. Ushajua? Na tukata stima. Umeona? Kwa watumwa walikuwa wanakatwa nywele kwa sababu hiyo, yani kwa ajili ya kutenganisha wao na koo zao, ili wakifanya chochote kisiwasaidia wao, ili wao mambo yao ya rahisi, kwa sababu usipokuwa na nguvu za kiroho unakuwa mwepesi tu, kila kitu unafanyiwa. Ushajua? Ndio maana unakuta kuna wakati ajali imetokea, watu wote wamekufa, alafu kuna jitu tu moja halijachubuka hata sehemu moja kudadeka. Ugali iko nyanga nyanga, afu mchizi anatoka mzima, inakuwaga hivyo mwanangu. Unaona? Yeah. Then baada ya kufanya yote wakatuletea mambo ya pombe pombe, ma night club, manini, unajua ile. Hiyo yote kwa ajili ya kufubaza. Si unajua ile pombe ni alcohol. Alcohol ni kitu ambacho kinafubaza roho. Kinafubaza roho, sio mwili tu. Roho inaanza kufubaa ndo unafuata mwili, mwili una respond. Ndio maana roho ikichezewa ngozi inakuwa haina nuru. Kwa hiyo ngozi inakuwa kama mapokeo. Ushaonaga wale washikaji, yani maisha yake yanakuwaga, yani unakuta yeye ni mtu wa matatizo matatizo tu, kwa ukiangalia tu ile ngozi unaona yeye mshikaji ana maisha mabaya na vitu kama hivyo. Kwa mambo mapambo anayaleta hayo, unajua. Na sababu yote ili waweze kutoa kafara kirahisi ndio anakuja mambo ya ajali na mavitu kama hayo. Kwa hiyo wameweka mwezi wa kwanza na Disemba ndio mwisho wa mwaka, mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka. Ina maana watu wanatoa kafara mwisho wa mwaka na wengine wanatoa mwanzo wa mwaka. Kwa hiyo wanavyotenganisha na yote, ina maana wanafanya mambo yao kirahisi. Lakini mfano mwingine wa kutenganishwa nguvu au kutenganishwa kama hivyo, kama ambavyo wao wanatutenganisha, wazungu wanatutenganisha, ni pale ambapo umefiwa.
Kuna utaratibu wa kunyoa. Unajua unavonyoa ina maana unakubali kwamba huyu ameenda na aende, sisi na yeye tunaishia na hapo. Unajua? Ndio maana ukirudi kwenye tamaduni, ikiwa mtu amefariki Afrika aminika kama akapotezwa kimazingira au ni aje, watu wanakataa kunyoa kwamba hatujakubali kaenda. Kwa hiyo ukinyoa unakuwa umekubali kutengana naye, kwa hiyo anaenda kupambana kivyake, anayokutana nayo yasiwaathiri nyinyi, kwa sababu mnakuwa sio ndugu tena, ila mnakuwa tu kama vile mlikuwa mnafahamiana na vitu kama hivyo. Hivyo ndivyo ambavyo tunatenganishwa. Kwa hiyo hayo yote yanakuwa hivyo kwa ajili ya kurahisisha utoaji wa kafara. Wakishakutenganisha kama hivyo, si unabaki mwepesi, ina maana wanakuchukua kirahisi, au sio? Wanatoa kafara kama matajiri wa Bongo tunavyoona wanatoa kafara kila wakati, unajua. Na yote ni kwa sababu washinde pakubwa na wa maintain nafasi zao kwenye hayo mambo. Kwa hiyo hiyo tunatuchezesha sisi, tunakuwa kama mbuzi wa kafara, waweze kutuburuza kirahisi. Ukitengana na Mungu ina maana hata uwezo wa kufikiri unashuka na mavitu kama hayo. Kwa hiyo wao wanakuwa wanakuchezesha tu kirahisi kama wao wanavyotaka. Ibaki hivyo mwanangu. Kama hujaelewa unaweza ukaniuliza swali.